Mambo vipi ndugu yangu, unakuwaje?
Safi.
Hatua hii ambayo inaendelea zoezi la kujiandikisha kwenye mitaa ambayo umezaliwa au umekulia au umehamia kwa sasa hivi, vipi, umeshachukua hatua kujiandikisha ndugu yangu?
Ndio, nishachukua hatua.
Unajua faida ya kujiandikisha?
Ndio.
Faida namba 1,
Chagua kiongozi ninayempenda, kiongozi anayeweza kutoa maendeleo katika mtaa wangu.
namba 2, namba 3.
Ataleta, atayefanya maamuzi ya kujiamini katika mtaa.
Safi sana, safi sana jamani. Wewe ambaye bado hujajiandikisha, ni wakati wako sasa kujiandikisha. Lakini shemeji yangu, umejiandikisha?
Nimeshajiandikisha.
Makofi tafadhali. Amejiandikisha kwenye daftari. Kwenye mtaa gani shemeji?
Kashaulili.
Jamani, jamani, jamani. Huyu ni mkazi wa Kashaulili, ameshatekeleza jukumu lake. Safi sana. Tangazo, tangazo, tangazo. Ni hamasa kwenda kujiandikisha. Oh, hapa niko na vijana wenzangu, wanangu wa harakati, wapambanaji. Hii ni hamasa kwenda kuelekea kwenye uchaguzi. Hii ndio hamasa. Tangazo, tangazo. Bado niko na mama, bado niko na vijana na mama. Tuendelea kutoa hamasa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwenye mtaa wako. Shemeji, shemeji, hodi, hodi shemeji. Shemeji, njoo, njoo mama. Njoo mama. Mimi nakuja wewe, hujawahi kukosea. Umejiandikisha kwenye mtaa wako?
Ndio, nimeshajiandikisha jana.
Umejiandikisha lini? Kwenye mtaa gani?
Jangwani.
Jangwani. Kata gani hiyo?
Tulieni.
Jamani, wakazi wa Tulieni mnamfahamu, ameshakuja kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye daftari la mpiga kura kwenda kumchagua kiongozi anayempenda. Ni tangazo, tangazo na kuhamasisha ndugu yangu, na kuhamasisha mkazi wa mkoa wa Katavi, wewe mjasiriamali, wewe ambao bado hujajiandikisha, ile zoezi ya kujiandikisha limeanza. Imeanza toka tarehe 11 mpaka tarehe 20, na kuhamasisha hapa sokoni sio mahala ambapo wewe unakaa. Nenda ukajiandikisha kwenye mtaa wako ambao wewe ndio unakoishi, ili uweze kumchagua kiongozi anaweza kuleta maendeleo. Umejiandikisha bi mkubwa kwenye daftari? Umejiandikisha tayari au bado? Tayari? Wapi, kwenye kata gani?
Makanyagio.
Jamani, mama ameshajiandikisha kwenye kata, mama umetisha. Mama umetisha. Hamasisha wewe mkazi wa mkoa wa Katavi na mfanyabiashara wa soko kubwa. Nenda ukajiandikisha mahala ambapo wewe umekaa. Ukisikia tangazo hili, bwana wewe na rafiki yako. Ehe, shemeji umejiandikisha tayari? Jamani, jamani, mwingine huyu hapa kajiandikisha kwenye mtaa gani tena?
Sawa, Kilimahewa.
Kilimahewa. Utakwenda kumchagua kiongozi unayempenda, si ndio?
Ndio kabisa, napenda kiongozi mzuri.
Aha, wamama wamehamasika. Umeenda kujiandikisha? Umejiandikisha?
Nimejiandikisha.
Kwenye mtaa gani huu?
Mtaa wa Makanyagio.
Mtaa Makanyagio. Na unafahamu faida hapo?
Kata ya Makanyagio, mtaa wa Mwangaza.
Mtaa wa Mwangaza, kata ya Makanyagio. Faida kujiandikisha, faida kumchagua kiongozi unazijua? Namba 1.
Namba moja, kwa ajili ya kutuletea mabadiliko ya maendeleo ya nchi yetu.
Namba 2.
Namba mbili, ustawi wa jamii kwa ujumla.
Jamani, shehe ametisha. Shehe anasema kwamba ustawi wa jamii kwa ujumla, kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tangazo, tangazo. Hii ndiyo hamasa ya kwenda kwenye uchaguzi, kwenda kujiandikisha kwenye daftari ili aweze kuchagua kiongozi. Na vijana wangu wako tayari. Si tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Nakwambia wewe ambaye bado hujajiandikisha unachelewa. Hatutaki kupata lawama, maana wao mara amepita yule. Nenda ukatimize haki yako ya kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili uweze kumchagua kiongozi unayempenda na atakaye kuleta maendeleo. Sasa.